Huyu si mwingine bali ni David Molinga aka Falcao Papa Ndama huyu kutoka kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kugomea safari ambapo kikosi cha Yanga kilicho chini ya kocha msaidizi Charles Boniface Mkwanza kimeanza safari leo kwa kutumia basi kuelekea Shinyanga kuifuata Mwadui FC, mchezo ambao utapigwa tarehe 13 mwezi huu katika uwanja wa Kambarage kule Shinyanga. Na taarifa ni kwamba Falcao au namuweza mita Papa Ndama ameweza kugoma kuungana na wenzake, ambapo kulingana na taarifa ni kwamba alipangwa na jina lake lilikuwepo kwamba atakuwa miongoni mwa wachezaji ambao watasafiri kwenda kuiwakilisha timu, lakini meneja wa Yanga alivyomfuata kumwambia Molinga, vipi safari, twende tuanze, Molinga aligoma, na hivyo basi ikaweza kuleta mambo mengi sintofahamu, wengine wakifikiri labda Molinga anadai au chochote, unaona. Lakini Molinga mwenyewe alipotafutwa mwenyewe alieleza kwamba yeye ana shida, anasema yeye ana shida na mtu yoyote na adai chochote, unaona. Ila anachosema kwamba wakati unapomaliza mazoezi, majina yanapopangwa watu wa kusafiri, jina lake alikuwepo, na anasema yeye kama professional anafuata misingi ya kiprofessional, ambapo anasema kwamba meneja wa Yanga aliweza kumfuata asubuhi ya leo akamwambia, bwana twende safari, unaona, twende safari. Lakini akashangaa, inakuwaje mimi unanistukiza tu ghafla tu, jina langu alikuwepo ghafla unaniambia professional twende hivyo. Basi yeye Molinga akaona kama ni dharau, hivyo akagoma kujiunga na wenzake. Anachodai Molinga kwamba anasema kwamba kocha anachagua yoyote ambaye anampenda yeye kwa ajili ya kwenda katika kikosi chake kwa ajili ya kucheza, na anachosema kwamba kocha kumchagua, na anachodai kwamba wanamtafutia sababu ile kumwahi asubuhi asubuhi ile kumstua amelala, anajua hamna safari, afu ghafla tu anaambiwa twende kuna safari. Basi ameona kwamba hilo jambo sio la msingi, na anachosisitiza anasema kwamba Yanga wasisahau kwamba yeye ndo mshambuliaji mwenye magoli mengi zaidi, ndo kinara mabao katika msimu huu pale Jangwani. Kwa hiyo wasiweze kumchukulia poa kiasi hicho. Tofauti na hapo amesema na noma, yeye ni mchezaji wa Yanga na anaipenda Yanga kwa moyo wake wote na anaitaka kuitumikia kwa moyo wake wote, ila ndo mambo kama hayo. Na kwinginepo kocha wa Yanga Luku Aime majira saa 7 mchana atakuwa amewasili, na kesho atakuwa ameungana kikosi na atakuwa nao kwa ajili ya mazoezi ya asubuhi. Ni hayo tu kutoka meza mchezo kwa sasa.